Alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ustadhi, tumesoma hadithi ya kwenda chafya katika swala,
Ndio.
wakati wanavyojua kwamba ili mtu muombe dua wakati anaenda chafya, yeye ashukuru aseme alhamdulillah. Sasa hapa kwenye swala hapa, hao maswahaba kwa nini wamwombee dua au huyo alienda chafya alisema alhamdulillah? Na la pili, je, ikiwa mtu hakusema alhamdulillah, je, ni haki yake umwombee dua?
Sawa. Nadhani tumemsikia mwenzetu huyo kwa mnasaba wa hadithi tuliyosoma kuhusiana na Muawiyatu bin al-Hakam kwamba alikuwa anaswali pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na wenzake maswahaba. Mtu mmoja akaenda chafya, Muawiyatu bin al-Hakam akamwombea dua kwa njia ya makosa, kama kafahamu ni haki yake kama ni Muislamu dhidi ya Muislamu mwenzake, akamwambia yarhamukallah, na ikawa ni kosa kwa kutumia kaful khitabi. Sasa anauliza mwenzetu huyu aliyekwenda chafya alisema alhamdulillahi. Tunasema kwa utaratibu alisema huyu alhamdulillahi, kwa sababu kama hajasema alhamdulillahi, mwenye kwenda chafya hata kama mmegusana, huna haki ya kumwambia yarhamukallah au yarhamukillah. Tumefahamiana eh? Ila kwa mujibu wa hadithi, idha atasa ahadukum falyakul alhamdulillah, anapokwenda chafya mmoja wenu aseme alhamdulillah. Wa idha qala alhamdulillah, na pale atakaposema alhamdulillah, falyakul akhuhu au sahibuhu yarhamukallah, amwambie ndugu yake Muislamu au sahiba wake Muislamu yarhamukallah. Wa idha qala yarhamukallah, na atakaposema yule rafiki mandugu kukwambia wewe yarhamukallah, basi falyakul yahdikum wa yuslihu balakum, yahdikumullahu wa yuslihu balakum, Mungu awaongozeni na azifanye nzuri hali zenu, ima afya zenu. Sasa ikiwa mtu kaenda chafya na hakusema alhamdulillah, basi huna haki ya kumwambia yarhamukallah, labda awe ni mtoto mdogo, kwa kumchukulia unamwombea dua tu. Tumefahamiana eh? Na ukirudi kwenye vitabu vya sherehe za hadithi kama hizi, wamesema wanazuoni kwamba ikiwa hajasema ile alhamdulillah au kasema kisirisiri, basi inajuzu kusema wewe alhamdulillah kama ni sehemu ya ukumbusho. Akisema alhamdulillah unamwombea ile dua, na kama hajasema humwombei. Na siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kakaa na maswahaba zake, mmoja akaenda chafya akamwambia yarhamukallah. Si muda mrefu kaenda chafya mwingine akakaa kimya. Tumefahamiana? Sasa yule sahaba akalalamika, Rasulullah, mwenzangu kaenda chafya umemwombea dua, kwa nini mimi hujaniombea dua? Akaambia innahu hamidallah, yeye kamshukuru Mungu, wewe hujamshukuru. Halafu akaenda chafya tena yule yule mara nyingi, akawa anamwambia rahamukallah abdan mazkum, Mungu akurehemu mja mwenye mafua. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kama hajasema alhamdulillah hutakiwi wewe kumwombea dua. Na ikiwa ulikuwa unasoma suratul Fatiha ndani ya swala na ukamwombea dua kwa kumsikia akasema alhamdulillah, basi umeingiza kitu kisichohusiana na suratul Fatiha, ushaikata kisheria, itabidi uwaze tena. Kwa hiyo kama uko kwenye suratul Fatiha kamilisha kabisa, alafu muombe nini? Dua. Naam, kuna mwingine mwenye swali? Naam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Mimi Sheikh, nimeulizia kuhusu upole wa
Ndio.
Sasa imekuwa katika misikiti yetu mingi tunayoswali, unakuta mtu wakati mwingine mtoto ameshafunga swala na mtoto amefika mwanzo, yuko safu ya mbele, basi anamnyanyua anaenda kumweka nyuma. Je, hili inakuwa vipi swala kama hili?
Haya, utaratibu wa swala juu ya swali alilouliza mwenzetu kwamba kuna baadhi ya watu huonekana kwa kuchelewa kwao msikitini, kaja kamkutia mtoto mdogo safu ya mbele, hata kama sio ya mbele lakini ile kubwa, basi mara nyingine anamuondosha anamweka nyuma. Kutakuwa kuna hali ikiwa kwa dhana ya kuwa nguo zake sio safi, hili ni swala jingine. Lakini kama kwa dhahiri kikanzu chake unakiona cheupe cheupe kidogo hivi kinatia moyo, huna haki ya kuja kumuondosha. Ama pale zinapangwa safu huku na huku, watoto wanatakikana waiko nyuma ya wanaume waliokuwepo pale. Sasa wakija watu wazima hawana haki ya kuwaondosha, au mtoto kakaa mbele kujaza swafu, huna haki ya kuja kumwondosha. Utakuwa umefanya dhulma kwa upande mmoja, kwa sababu Mungu na malaika wake wanaitakia rehma safu ya mbele. Wakauliza maswahaba, na ya pili? Wakakariri sana, Mtume akasema na ya pili. Na wale waliokuliani kwa imamu wanakuwa ni wa mwanzo wale kutakiwa rehma na Mungu na malaika. Tumefahamiana. Sasa pengine mtoto kakaa kuliani, unakwenda kumwondosha, unamfanyia dhulma kwa kuchelewa kwako, muache. La, unaona kwa alivyo kiguo kile kina wasiwasi, basi kumweka nyuma ni aula. Lakini mathalani safu yenyewe haijai kama misikiti mingi ilivyo, basi mtoto akikaa mbele wakati keshaaminiwa kidogo kiguo chake hakina mikojo, basi hana haki ya kuondoshwa huyu. Lakini kama wapo wanaume, haki yake wamejaza swafu, haki yao watoto wakae nyuma. Tumefahamiana eh? Sasa anaweza kujiuliza mtu, hawa watoto wawekwe safu yao peke yao, kwamba paachiwe safu tatu nne, au swali hilo vipi? Tumefahamiana? Hawatengwi wale watoto, hawatengwi na safu ya mwanzo kwamba ikawa wawekwe mbali, ila itakapokuwa pana tahadhari hiyo, pengine wanaweza wakawekewa kama kule nyuma, hata kukaongezewa busati. Tumefahamiana eh? Kwamba unaweka gepu hapa, pengine watu unaowatarajia hata hawapo, wako kwerekwe, watoto umewaweka kule. Kwa hiyo wakiaminiwa wanakaa nyuma ya wanaume. Tumefahamiana, safu haijajaa na wanaaminiwa viguo vyao vilivyo, basi na wajaze hii safu ya mbele. Lakini akesha kukaa, hata ukirudi kwenye Mukaddimatul Hadharamia kwenye matini, licha ya sherehe, maelezo hayo yapo. Tumefahamiana eh? Mtoto akikaa safu ya kwenye safu huna haki ya kumwondosha. Haya, sasa tutalifanya lako ndo la mwisho ili tuwahi kidogo na kwengine. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuna swali langu hapa naulizia kuhusu pale kuzungumzia kuhusu kiongozi. Kiongozi watu wake inakuwa sana sana tukazia pale watu 10. Sisi kwa mfano tupo darasani tunasoma, inaitwa group discussion, yani wanafunzi wanakaa kikundi wana discuss kitu, wanazungumzia jambo. Sasa wale wanafunzi walikuwa wako chini ya 10, hii inakuwa ni vipi?
Wewe si kiongozi, hilo jina umepewa tu. Kiongozi ni yule anaye mamlaka, mchukue huyu, mpige huyu, mtie ndani huyu, ndo kiongozi. Tena usitake tuwataje huyu na huyu. Huko siko. Kiongozi mwenye mamlaka. We pale una mamlaka gani?
Sasa wale wanafunzi pale kwenye kusoma.
Umebahatika umwambie fulani ondoka bana, unatukera, na pia hatorizika, anaweza kugoma, maana huna vya kumfanya. Tumefahamiana? Itakuwa huna vya kumfanya. Lakini tukisema ni kiongozi, ni kiongozi mwenye mamlaka katika nchi. Tayari eh? Wenye mamlaka. Anaweza kuuliza mtu, sasa sisi nyumbani si viongozi? Sisi ni viongozi, lakini hatuna amri ya nguvu. Kwa hiyo sisi tutafuliwa tukiwa na kesi yetu tu.
Mke, watoto na wengine. Lakini kwa watu wa kawaida sio tutakaofufuliwa tumefungwa mikono shingoni. Ni mchunga, lakini amiri ashara, kiongozi ya watu kuanzia watu 10. Tumefahamiana, vitabu vyote vya hadithi vipo na hadithi ni sahihi. Kwa hiyo wewe huhusiki na hilo.
10 hiyo ukiachana na familia yake.
Mtu akiwa kiongozi, kuna uongozi wa amma, atakwenda ulizwa juu ya wote aliowatawalia. Tumefahamiana. Na kuna uongozi wa khaswa, kwa maana mwenye uongozi wa amma pia atauliziwa na wa khaswa, familia yake kaongoza vipi, watoto, mke. Haya, sasa.